Katika shauri hili mahakama iliyopo ililonalo mezani kwake itumie inherent powers ilizonazo kumfutia shtaka linalomkabili mshtakiwa la uhaini na kumwachilia huru, yaani kumacquit kama alivyoomba. Kama nilivyosema awali, mahakama zetu ni za kisheria ambazo zinaongozwa kwa mujibu wa sheria, na chochote inachokifanya mahakama lazima iwe kwa mujibu wa sheria, iongozwe kwa kifungu cha sheria au kwa maamuzi ya mahakama za juu. Kwa hiyo maombi ya mshtakiwa ameyaleta kwa kutumia kesi mbili ambazo zinaeleza namna ambavyo mshtakiwa alifutiwa mashtaka na kuachiliwa huru kutokana na upande wa jamhuri kuendelea kuahirisha shauri bila sababu maalum. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi naweza kusema kwamba mshtakiwa ameleta maombi ya kuomba kumfutia mashtaka kwa kutumia case laws. Case laws au precedent, it becomes binding in a court of law in Tanzania basing on the doctrine of stare decisis. Na hii kanuni, this legal principle requires courts, inaitaka mahakama kufuata maamuzi ya mahakama za juu yaliyotolewa zamani, lakini hasa pale ambapo kunapokuwa na facts and legal issues are substantially the same. I repeat, in Tanzania, a precedent becomes binding in a court of law based on the doctrine of stare decisis, which means to stand by things decided. That's the meaning of stare decisis. And this legal principle requires courts to follow the decisions, precedents made in earlier cases by superior courts, particularly where the facts and the legal issues are substantially the same. Emphasis is mine. Where facts and the legal issues are substantially the same. Kanuni hii ya kisheria inayotumika katika Tanzania and this legal basis for binding precedent imetoka katika common law ambayo ilitolewa katika sheria za Uingereza wakati wa ukoloni, na tukaichukua tukaiweka katika sheria yetu, the Judicature and Application of Laws Act JALA Cap 358 Revised Edition of 2022, ambayo katika kifungu cha pili kifungu kidogo cha tatu inasema the received laws of England shall be in force in Tanzania insofar as the circumstances and the people of Tanzania permit. Sasa ili the precedent iweze kuwa binding, yani maamuzi ya mahakama ya juu yaliyotolewa awali yaweze kubind mahakama ya chini, kuna vitu kadhaa ambazo vinatakiwa vitimilike.
Moja ni hierarchy of courts, kwa maana maamuzi ya mahakama ya rufani yatakayotolewa yataifunga maamuzi yataifunga hata mahakama kuu na mahakama za chini zitatakiwa kuyafuata. Maamuzi yaliyotolewa na mahakama kuu, mahakama za chini, mahakama za kimkazi za wilaya na za mwanzo yatafungwa, yatapaswa kufuata. Lakini sharti ni lazima, ninarudia, where the facts and the legal issues are substantially the same. Hili linapaswa linaiguide mahakama hii. Kwa hiyo moja ni hierarchy of courts, lakini pili ni ratio decidendi, sababu ya maamuzi. Ni kanuni tu ya kisheria, yani ndiyo ambayo itatumika kufanya maamuzi kwa kutumia maamuzi yale ya mahakama kuu. Na ya tatu ni legal issue on the current case lazima iwe substantially the same as in the previous case. Na ikitokea kwamba the facts or legal issues are clearly distinguishable, such precedent may not apply. Hayo maamuzi ya mahakama ya juu hayawezi kuifunga mahakama ya chini, na hivyo mahakama ya chini haiwezi kutumia maamuzi hayo ya mahakama kuu. Sasa mahakama hii inaangalia mawasilisho ya pande zote mbili kwa kutumia hizo principle nilizozisema na kuona kama iwapo wasilisho la mshtakiwa kuhusiana na kuomba kuachiliwa huru kwa sababu ya maahirisho yanayoombwa na upande wa mashtaka, je, amekidhi au mawasilisho hayo yamekidhi kanuni nilizozisema hapo juu. Katika shauri la DPP versus Yahya Upanga lilikuwa linahusu failure by the prosecutor to appear, hiyo ikapelekea kesi kufutwa, na mahakama kuu ikasema jamhuri kwa kuwa ilishindwa kutekeleza kikamilifu, the prosecutor failed to act diligently, mahakama ya wilaya ilikuwa sahihi kutumia inherent powers kwa mujibu wa kifungu cha wakati ule 198 cha sheria ya maendeleo ya makosa ya jinai, ambayo kwa sasa ni kifungu 225, kutumia mamlaka yake ilikuwa sahihi. Mahakama hii sasa inajiuliza, je, kesi hii inafanana na mazingira ya shauri hili kama ambavyo kanuni inavyotaka kwamba ni lazima yafanane ili mahakama iweze kutumia precedent? Jibu ni hili: shauri hili ni la uhaini. Mahakama hii inaitwa the committing court. Ni wazi kabisa kwamba Shauri lililokuwa linamhusu Yahya Upanga, mahakama ya wakati ule ilikuwa ina mamlaka na ilikuwa iko kwenye hatua ya usikilizaji. Shauri lilikuwa limepangwa for hearing stage, na shauri hili liko kwenye committing stage. Kwa mujibu wa sheria, mahakama hii haina mamlaka kusikiliza shauri hili. Mahakama hii ikitumia shauri hili la DPP versus Yahya Upanga kutumia mamlaka yake iliyonayo ya nyongeza au unaweza ukaita ya kuzaliwa, inherent powers, ni mazingira mawili tofauti, kwa sababu katika kesi ile ya Yahya Upanga, stealing by public servant, mahakama ilikuwa inaweza kutumia kifungu cha 225 ambacho wakati huo ilikuwa ni 198, lakini katika shauri hili hakuna kifungu ambacho kinaitaka mahakama kwa kutumia inherent powers inaweza kuifuta hili shauri na kumwachilia huru mshtakiwa kwa mujibu wa sheria ya Criminal Procedure Act. Kama nilivyosema, mahakama ni lazima inapotumia inherent powers lazima iwe makini na lazima iwe cautiously and it has to exercise judiciously. Facts zilizopo katika kesi ya Yahya Upanga na katika kesi iliyopo, the case is factually distinguishable. Katika shauri lile, the prosecution abandoned the proceedings, whereas in this case the prosecution is actively pursuing procedural steps, ingawaje ziko taratibu sana. Katika shauri lile upande wa jamhuri hawakufika mahakamani, lakini katika shauri hili upande wa jamhuri upo unaendelea na utaratibu wa kisheria, procedural steps, ambapo kwa leo wameeleza kwamba wamekwisha peleka maombi Mahakama Kuu ya kuomba kusikilizwa maombi ya kuwakinga mashahidi. Katika utaratibu wa committal proceedings, pande zote zinafahamu kwamba committal proceedings ina involve information to the DPP pamoja na maelezo ya mashahidi. Maelezo ya mashahidi lazima yawe wazi. Sasa basi, hoja ya upande wa utetezi kusema kwamba hiyo ex parte application of witness protection inaweza kufanywa baada ya shauri hili kuwepo au kwenda Mahakama Kuu, mahakama hii inaona katika hali ya uelewa wa kawaida haiwezekani, kwa sababu unapofaili information, mahakama itamcommit mshtakiwa kwa mashahidi wote kusomewa hadharani. Hivyo hiyo ex parte protection, hiyo ex parte application protection of witnesses haitakuwa na maana. Hivyo basi, bila kufungwa na upande wowote katika mawasilisho yao, ambayo mahakama inaona wamefanya mawasilisho mazuri ambayo yanaisaidia mahakama kufikia kwenye haki, mahakama hii inaona yafuatayo. Moja, Upande wa Jamhuri kuomba ahirisho ili kusubiri maamuzi ya Mahakama Kuu kuhusiana na Expert Witness Protection Application kwa mujibu wa kifungu cha 194 cha Sheria ya Mienendo ya Makosa ya Jinai ni reasonable cause. Ingawaje mahakama hii inawataka na kuwaamuru Jamhuri kuto kusababisha maombi hayo kuleta delay katika shauri hili, inawataka kupursue au kushughulikia maombi hayo haraka iwezekanavyo ili shauri hili liweze kufika tamati, na kama hiyo nia ipo ya mshtakiwa kuweza kushtakiwa Mahakama Kuu, basi shauri hili liweze kufikishwa huko mara moja. Lakini ombi la mshtakiwa la dismissal and acquittal of this case kwa mujibu wa kifungu cha 265, mahakama inaona sababu iliyotolewa ni reasonable. It's a reasonable cause iliyotolewa na upande wa jamhuri, na mahakama hii inaamua yafuatayo au kutolea amri zifuatazo. The prayer for adjournment is granted under section 265 of the CPA with the condition that on further date the Republic must have completed such application which is made under expert application at the High Court, and if possible they must have filed the information at the High Court so that this accused justice should not be seen but seen to be done. Kwa sababu hizo ninaahirisha hili shauri kwa muda wa siku 14 zijazo. Shauri lije kati ya tarehe 29 au 30, conveniently kwa pande zote mbili. Ayubu, tarehe 30 ya mwezi huu kwa ajili ya kutajwa, na kama information mtakuwa mmekwisha ifile siku hiyo, nitajiandaa na mshtakiwa ujiandae kwa ajili ya kuendelea na committal. Lakini nimeeleweka. Tukutane siku hiyo kutajwa au for committal. Sawa sawa. Asanteni sana.